Hapa ni katika kijiji cha Kitaya kilichopo halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara. Ni miongoni mwa vijiji vilivyopo pembezoni mwa mpaka wa Tanzania na Msumbiji vinavyotenganishwa na mto Ruvuma. Kijiji cha Kitaya kina wakazi zaidi ya 4,000 ambao wengi wao wanafanya shughuli za kilimo na uvuvi. DW imefika kijijini hapo kujionea hali inavyoendelea wakati huu ambao dunia inapitia kwenye hatari ya ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona, kwa kuwa maeneo hayo ya mpakani yamekuwa na mwingiliano wa watu.
Penetration ya Msumbiji na Tanzania kwa njia za panya kwa zamani ilikuwa rahisi sana. Kwa hiyo wao wangeweza kuambukiza sisi kupitia hizo njia za panya, kwa sababu wao kutoka South Africa kwenda Msumbiji ni rahisi.
Sasa kama hivi wanavuka kule usiku, sisi hatuelewi tutafanya nini? Na hapa tumekaa sisi hapa pa kukimbilia hatuna, wala kwa kunani hatuna.
Licha ya kuimarishwa kwa ulinzi kwenye mpaka na kutokuwepo kwa kisa chochote kilichoripotiwa, wananchi wa maeneo hayo wanachukua tahadhari gani ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19?
Mafua ni kawaida, hamna sehemu za kunawa maji. Yaani hatuko kitaalamu, tuko kienyeji zaidi. Kwamba kitu kikubwa wanachojinani wananchi wanasema kwamba ule ugonjwa unawasili sana wazungu au wapanda ndege, sio kwa Mswahili.
Tahadhari au hizi njia za kujizuia na corona, yani totally hazipo, kwa sababu naona kama hivi mmetukuta kwenye mijumuiko tupo, kuna wengine tunakutana sokoni kama vile tunapiga stori tupo.
Wananchi hao wanadai kutopata elimu kutoka kwa wataalam ndio kuna kusababisha wengi wao kuwa na fikra potofu.
Huku vijijini kwa kweli hatuna elimu ya kutosha, ila sasa tunachoomba serikali, kwanza tupewe mafunzo ya kutosha kuhusu kujikinga na huu ugonjwa wa corona.
Kwa hiyo hata undani zaidi wa corona hatujui. Kwa hiyo hata kujikinga manake utakuta mnakuja mnakuta tunacheza bao. Ukiangalia hapo sokoni maduka ambayo yana nje wameweka maji na sabuni kwa ajili ya kunawa ni maduka machache.
Abdullahi Dadi ni kiongozi wa serikali ya kijiji cha Kitaya. Anakiri wananchi kutokuwa na uelewa wa kujikinga na virusi vya corona na kuhimiza kufanyika kwa jitihada ili wananchi wanaoishi maeneo ya vijiji vilivyopo mpakani wapate elimu.
Wananchi wetu bado hawajapata elimu ya kutosha, kwa sababu hawajaja viongozi wale wakubwa wakatoa taarifa kama hizo kwamba bana, inabidi tufanye mkutano hapa, labda tuwaelekeze wananchi kuna moja mbili tatu. Kwa kweli hatuwezi kujua kwamba kwa majumbani kuna asilimia gani ya jinsi watu wanavyojikinga na hili gonjwa.
Wananchi kwenye maeneo hayo ya mpakani wamekuwa wakiendelea na shughuli zao za kila siku na wengine wakiwa kwenye mijumuiko maeneo ya sokoni na vijiweni ambako huwa wanakutana kwa ajili ya mazungumzo.